Kwa tathmini za mchezo kwa dakika 90 ambazo mimi nimeziangalia, kwanza haikuwa dabi kama dabi ambazo tulizizoea. Ilikuwa dabi ambayo imepoa kwa namna fulani hivi kwa ubora wa vikosi, kwa maana namna kikosi cha Yanga kilivyo, na ukiangalia hata kikosi cha Simba kilivyo, unakuja kukuta dabi yenyewe iko hivyo. Lakini ndani ya dakika 90 kwanza dabi imepoa kuona kwamba kuna hali ya mabadiliko ambayo ilipelekea majeraha kutoka kwa Joyce Lomalisa na kutoka kwa Enoch Inonga. Hapa pia mbinu za mchezo pia zilibadilika kutokana na aina ya wachezaji ambao wametoka, mwalimu aliwatumia wale wachezaji kutokana na mbinu ambazo aliona anaweza kuingia nazo na kupata matokeo, lakini imetokea badiliko la lazima limefanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tumeona kwamba hata kiwanja hakikuwa na mazingira mazuri, kwa maana kulikuwa na hali sana ya utelezi. Kwa hiyo hata baadhi ya mikimbio tulikuwa hatuioni mikimbio ya hivyo, na hasa Yanga walikuwa wanajitahidi sana kuupozesha mchezo. Simba walikuwa wako nyuma kwa Yanga, kila kitu ambacho Yanga walikuwa wanakifanya Simba walikuwa wamezidiwa, maanake walikuwa wako nyuma kufanya zaidi ambacho Yanga wanakifanya. Kwa dakika 90 nimeona kwamba Yanga alikuwa anacheza mchezo kwa kuzisaka pointi tatu na si kwa kusaka magoli mengi. Amezisaka pointi tatu kwa dakika 90, ameweza kuzipata. Ndio maana umeona alivyoshinda goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ameingia, alimwachia Simba dakika za kwanza acheze ili aone amekuja na mbinu gani. Na yeye alijitahidi kumzuia Simba kwenye sehemu muhimu ili asiweze kupata bao, na hata kama anapata basi yasiweze kurudi yote, na matokeo yake mpaka mpira unaisha inakuwa 2-1.